Bwana atafanya mitumba yako ionekane ya special na wateja wajae. Bwana ataficha chunusi zako, wachumba waje. Alipoambiwa shuleni eti mimi na kisogo, tuheshimiane, mimi na kisogo. Saa ilipofika Bwana akaficha kisogo. Nilipotua Kakonko Kigoma, binti moyo gudu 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 gudu, hajaona handsome ila mimi na mimi pekee.
Uje leo, kwani kusita akuita wewe, unatanga upeo. Sikie, sikie, Yesu akuita, ujitoe moyo sasa.
Nilipofunga ndoa yangu, baada ya mwezi mmoja nikasikia kuna tukio la mama wachungaji kwenda semina wiki nzima, pambano kuu. Semina mwezi mmoja, nikaanza kutafuta mafungu yanasema, hata hivyo katika taifa la Israeli ukipata mwezi mwaka mzima hakuna kwenda vitani. Basi ikabidi nimlete mwenyewe hapo conference, alafu nikarudi. Wiki ilikuwa ni mwaka, saa ikawadia ya kuja. Sasa sikia, simu ikapigwa, tuko kwa basi tunakuja. Nikaanza kuweka mambo fulani, akitua mle ndani ajue siku zote ilikuwa hivyo, kumbe sio kweli. Simu ikaita. Nachotaka kukuambia ni umewahi kupitia uzoefu wa kupigiwa simu na umpendaye, halafu baadaye ukaiweka pembeni, halafu baadaye ikapigwa, halafu ukupokea ukakimbilia kufanya mlichokubaliana, kumbe ana mpango wa kubadilisha. Yaani anakwambia sasa sikia, ninakuja sasa, tukutane sehemu fulani. Sawa sawa, saa ngapi? Saa 10. Unaona zimebaki mbili, halafu simu inaita ya yule, ukitazama ni yule sasa saa 10. Badala ya kupokea unaweka mfukoni, unawahi lile eneo, kumbe anataka kukuambia rafiki, tumeahirisha. Halo, jifunze kumsikiliza Mungu, jifunze kumsikiliza Mungu. Wengi natukuta hiyo, ili usiseme uongo, kwa kuwa ulisema saa 10 unataka uwe pale, unang'ang'ana kukimbia kabla ya kupokea ili usikilize, alafu ukifika hayupo. Unataka kujua nini kiliendelea? Sio somo langu. Hebu karibu kwenye somo la leo. Mungu na teknolojia. Tukimtii Bwana, mema ya nchi ni halali yetu kabisa kabisa. Atafanya sio tu miito ya simu, lakini mambo ya Bluetooth. Una flash unahitaji sijui unyonye kitu kikae kwa flash ndio uchomeke kwenye MP3 yako usikilize. Bwana anaweza kuiruhusu ikaanza kuimba redio yako kwa kuconnect tu kwa njia ya Bluetooth hata kabla hujarusha kitu kihame. Inawezekana. Nitakuthibitishia kwa maandiko matakatifu. Mungu ndio asisi, ndio muasisi wa teknolojia zote, Mungu wetu. Ikiwa tutamuomba Yesu ambaye jina lake ni tamu kutajwa, kwaya moja imesema jina la pekee, jina ambalo ukilitaja mapepo yanahama, uvimbe kwenye tumbo unaondoka, taabu unayopitia inakoma, jina tamu la Yesu Kristo. Alafu kwaya nyingine ikasema mwite sasa, mwite, mwite, mwite. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2. Hebu tuanze na Isaya. Isaya 1:19 ndio fungu letu kuu. Hebu soma haraka kidogo hapo. Alafu Mwanzo sura ya 2, nimesema sura ya pili, sura ya 22, samahani. Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza na wa pili, weka mkato, alafu mstari wa 10 na wa 12, alafu 15. Narudia, Mwanzo 22 1 mpaka 2 mkato, 10 mpaka 12 mkato, halafu 15. Ndio. Tuanze na Isaya 1:19, msomaji.
Isaya 1:19.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Ndio. Na hilo anamaanisha wapi tunakula mema ya nchi? Hili andika tu kwa manufaa yako, hatulisomi. Kitabu cha Mathayo 19 kuanzia mstari wa 25 mpaka mstari wa 30.
Tunapata hapa kwanza na uzima wa milele pia. Kabisa kabisa, tukikubali na kutii hapa kwanza na uzima wa milele pia. Si hata sasa Mungu ametutendea hapa, kuwa hai tu ni muujiza. Achilia mbali uhai, hebu achana na uhai. Kuwa tu mwanadamu uliyeumbwa kwa sura na mfano wake. Hilo tu, usiseme asante Yesu. Hebu piga hesabu, ungezaliwa simba, tembo, hata kama uwe twiga ndio mrefu sijui nini, lakini mvua zote zako, jua lote lako, hakuna tembo amewahi kujenga hata nyumba ya nyasi. Yaani kuumbwa kwa sura na mfano wa Mungu ni jambo la kujivunia. Mtu mmoja akaimba akasema, na sasa namshukuru Mungu Baba kuniumba mimi mwanadamu, ningeumbwa mimi kuwa kuku, ningechinjwa siku ya malizia. Ningeumbwa mimi kuwa mbuzi, ningechinjwa. Sio, muda hautoshi. Natamani kuimba, muda hautoshi. Mungu kuruhusu niumbwe kwa sura na mfano wake. Nisikilizeni, mnaokula nyama za watu sio mpango wa Bwana. Mimi siliwi.
Amen.
Kwanza mimi ukinitafuta kwa viumbe, mimi ni najisi, msinile. Kuna watu wanakula watu hapo. Mimi sina kwato, mimi hazijapasuka kuwili, mimi sicheui. Hebu wenye kwato punga mkono. Hivi leo hawajaji? Hawapo. Mimi hapana. Kuna watu wanakula. Nikashangaa kabisa, kuna klipu zinarushwa sijui wapi hapo, watu wanakamata watu, wanakula watu, eti kisa ni mfupi. Tafadhali, awe mfupi awe mrefu awe mweusi awe mweupe, yeye ni sura na mfano wa Mungu. Mheshimu Mungu, usicheze na kiumbe chake. Hatukuli watu, hatuliwi. Endelea, hebu soma hiyo, soma Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza na wa pili. Kusikiliza miito Bwana anapotupigia. Je, unapokea? Wengine anajifanya eti amechoka, hataki hata kupokea. Mwingine naye alipokea mara moja, akipigiwa mara ya pili anakimbia kwenda eneo husika, kumbe Bwana anabadilisha neno pia. Hebu soma rafiki.
Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu, akamwambia, "Ee Ibrahimu," naye akasema, "Mimi hapa."
Ndio. Aha. Mhm. Mm. Mm. Ndio.
Akasema, "Umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye, Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia.
Aha. Ibrahimu alikubali kupokea simu. Ibrahim, simu inaita, akasema mimi hapa. Bwana anapokupigia simu, je, unapokea? Anapokutaka mkutane naye kwenye majuma kama haya, je, unakuja? Ngoja nikwambie, kitendo cha kuacha ratiba zako ukahudhuria, Bwana anakubariki sana sana. Anajua ulivyo busy, ila hayo mambo yako hayana maana ikiwa Yesu utamwacha pembeni. Bwana anakuzidishie. Asante kwa kupokea simu. Sabato inapoingia, Bwana anakupigia. Rafiki, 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 je, unapokea? Ibrahimu anasema mimi hapa, mchukue mtoto wako kale ukapendako. Ziko saa Mungu anakupigia, alafu anataka kile unachokipenda umletee. Sasa swali, yeye ndiye alisema nitakubariki, utakuwa taifa kubwa, alafu tena anakachukua. Mungu sio kigeugeu wala habadiliki, hamaanishi anakunyang'anya. Anaposema zaka ya kwanza, ngoja hebu tuachane na mafundisho ya muda mrefu, naomba kutoa wito jioni ya leo. Ikiwa umeamini katika zaka tu, mnanisikia vizuri watu wa Mungu? Ikiwa umeamini hivi, leo natoa wito huu, hebu nenda ukafanye jaribio la zaka ya kwanza na ya pili, halafu mwambie Bwana, nimekurudishia kwa namna hii, naomba kuona tofauti kati ya ya kwanza tu na ya kwanza na ya pili. Utamshuhudia Bwana, ninakuhakikishia. Yako mambo mengi kwa kubaki na Isaka, utampoteza Isaka. Kwa kukubali Isaka aende kwa Bwana, Mungu hana mpango wa kuangamiza maisha yako. Anajua dunia hii unahitaji pesa, anajua unahitaji hizo mali, anajua. Na hivyo hayupo kuomba zaka na sadaka ili ufilisike.
Sio kumtolea Bwana kilicho chake kunachotufanya tuwe masikini, bali ni kuzuia cha Bwana. Mashauri juu ya wakili, nitaitafuta ukurasa wake. Ameweka hivyo, wengi tunakuwa masikini kwa kumuibia. Na Ibrahimu shahidi, alipokubali swali, alipungukiwa watoto. Mstari wa 10 mpaka wa 12 kitabu cha Mwanzo. 10 mpaka 12 kitabu cha Mwanzo. Bwana hajawahi kuhangaika na hivyo mpaka akaruhusu uwepo. Anajua kuna mahitaji ya msingi, anajua. Sasa shetani anachotaka kufanya ni kuvuruga mfumo ili tuingize mifumo isiyo sahihi kwa sababu ya kutokubali na kutii. Ndio, ndio.
Ibrahimu akanyosha mkono wake akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe.
Aha. Angalizo, ikiwa ulipokea sauti ya Bwana mara moja na Bwana anataka kukuita tena, acha kukimbia kabla hujapokea simu. Sikiliza, acha kusema nilibatizwa mwaka 82 na Wajerumani. By the way, mwaka 1938 wakati inaingia dini hapa, ilikuwa sio Mjerumani, alikuwa Mbritain huyu. Mwaka 1903 naingia Giti Mamba Miamba ndo alikuwa kwa Britain kabla ya vita ya kwanza ya dunia. Lakini Iganzo mwaka 1938 hapa pamoja na kule mnaita sio masoko ile inaitwa kwa profesa pale ni masoko ile. Ni masoko kwa profesa acha Mark Mwandosi yule mwingine Mwakyusa Masoko mwaka 1938. Sasa using'ang'ane, nilibatizwa mimi na Britain. Hatukuwahi kuambiwa hivyo. Jifunze kuendelea kumsikiliza Bwana. Jifunze kuendelea kumsikiliza Bwana. Usibaki na ile ulisikia mwanzo. Alisema mtoe mwanao, hapa anasema sikiliza, sikiliza, sikiliza. Mstari wa 12 anasemaje? Sasa kisu kiko hapa, na ngoja nikwambie kanuni ya watu wa Afrika Mashariki, tunahitaji nini ya mbali? Mashariki ya mbali. Kanuni yao ya kuchinja ni mara tatu, kisu isizidi hapo. 1, 2, 3, finish. Na mimi hiyo nakubaliana nayo. Kupunguza pia maumivu kwa kiumbe. Sio unachinja kuku, unakanyaga miguu yako yote miwili kwenye mabawa. Wewe mwenyewe una kilo kuanzia 70 ninavyokuona haraka haraka, na nimekupunguzia. Kisu lenyewe butu, mpaka jogoo anataka kuingilia kati, kuku anataka moja mbili. Huyu naye ana roho ngumu, utachinjwa tu. Mama nani, hebu kinoe. Mungu anachukia. Mungu anathamini mpaka hicho kiumbe, kwa taarifa yako. Sasa sikiliza, kwa Isaka mpango wa Ibrahimu ulikuwa hakuna mara tatu, kwa sababu amempenda mwanaye na mwanaye ametia akasema. Ndio maana nawaambia iwe zaka iwe sadaka iwe ya hiari. Narudia tena, zaka au sadaka isiwe kwa vitisho. Yaani watie moyo wazee wa kanisa, tuache vitisho. Ila mimi sijawahi kuvisikia kwenu hata siku moja. Hata hivyo mfanani kuwatisha watu. Hakuna watu mpaka atishwe. Je, hilo ndio toleo lote ulilokuja nalo? Sasa tunataka kumwambia Bwana asomaye mioyo, ikiwa umesalia na chochote, ile fuso ya mizigo isikuache salama. Mtu asema Baba wa mbinguni, ngoja mchungaji, ngoja. Akishafika huko sasa, baba, tunarudije nyumbani? Tunakaa Rwanda Nzove. Tunaendaje sasa? Wewe ukusikia? Walitaka kumwomba Bwana kwa tone la mwisho. Hiyo sio ambayo Bwana anasema. Sikiliza, anahitaji moyo wako wote, kwa moyo wa kupenda, ndio matoleo sahihi. Na ndio maana tunahimiza weka mpango, njoo umeleta kabisa, sio hii ya kukurupuana hapa. Mungu atusaidie sana. Tamanio letu zaka ya kwanza itolewe iende, ya pili tunaila mahali alipopanga Bwana ya pili. Ndio namna hii, kila idara ipate kwenye zaka ya pili, halafu matoleo mengine sasa yataendelea ikiwa waona yafaa. Ila zaka ya kwanza na ya pili Bwana analia, mnaniibia zaka na dhabihu. Na nikawapa tu mfano mdogo, ikiwa amekubariki na wewe umekiri kwamba kwenye kale kamtaji una haki ya kutoa 1000, manake alikupa 10,000 mbaraka. Swali, kwa nini sadaka iwe chini ya 1000? Yaani Mungu ikiwa amekubariki na unakiri, ni kweli sadaka hailingani na zaka, lakini haiko chini ya kile ulichobarikiwa, haiko huko.
Nenda kajaribu katika hilo. Mimi nakutia tu moyo, kajaribu. Anza. Sio kwa sababu umetishwa. Mwambie Bwana, sasa nataka kurudi kwenye mpango huu. Nikikumbuka kesho nitakupa kisa fulani kilichonikuta mimi mwenyewe. Napenda kutumia visa vyangu kwa sababu za msingi. Sipendi pia za kuigiza. Sijui alisema nani, sina uhakika. Nitakwambia kesho, Bwana akiruhusu, nikikumbuka na nikiona yafaa. Sasa sikia, Ibrahimu alikusudia, sikosei, angalau mara mbili shasha na mwanaye amehiari. Kwa lugha nyingine, sikiliza, mtoaji una hiari na unachokitoa kina hiari. Yaani hiari kwa kinachotolewa maana yake nini? Kiliandaliwa. Hivi mnanielewa vizuri? Utoaji sahihi unaandaliwa. Na ndio maana tuna matumizi ya bahasha, weka mapema. Ukiweza peleka benki, ije iko kwa benki. Na kama una mfugo maalum, fuatilia bei, jua upeleke huko kwa viongozi wa kanisa. Kuna matoleo ya aina hiyo pia. Halafu ithaminishwe, iletwe ikiwa imeshajulikana. Usije na mbuzi hapa dakika za utavuruga ibada, ila si mbuzi kwamba zinakataliwa. Kwa hiyo iandaliwe mapema, sio unailazimisha, yani Isaka juu ya madhabahu nako kanapambana, baba baba wewe muuaji kabisa, baba. Ndio vile tunavyovitoa sisi. Naenda unapeleka mara ya kwanza, anarudia, nawauliza tena, mnavyoonekana hivi ndio jumla ya yote? Ngoja kidogo, anza kupambana nayo. Hii 10,000 narudi huku na unataka 200 iko huku, ni kung'ang'ana na Isaka ili atulie kwenye madhabahu. Toa kwa moyo wa kupenda. Bwana hana shida na fedha, ana shida na wewe. Na kama wewe ni wa Bwana hautamzuilia chochote, maana vyote ni vyake. Hey, hebu soma mstari huo wa 10 mpaka 12.
Nirudie tena wa 10.
Shuka nao pale uliishia, ndio maana yangu.
Mstari wa 11.
Ndio.
Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni.
Kisu kiko hapa kwenye shingo ya mpendaye. Sasa sikia, kumsikia Bwana anaenda kuipokea mara ya pili simu. Kisu kinapotaka kushuka, sikia neno hili, endelea.
Akasema, Ibrahimu, Ibrahimu.
Ibrahimu, Ibrahimu.
Naye akasema, mimi hapa.
Ndio. Mimi hapa. Mimi hapa.
Akasema, Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako.
Kama kuna kitu Ibrahimu hakuuliza mara ya pili, nisikilize. Yaani kama mbingu zitakosea zitajua zaidi. Usimnyo, kisu kimeshaanguka chini. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Hata wacha Mungu wengi wanatamani kusikia mchungaji anasimama kama Musa. Imetosha. Unajua waliwahi kutoa Musa akasema, hivi siku hizi kwa nini? Wazee wa kanisa, mbona hatujawahi kusema ime leteni, leteni. Hii ime shida ni nini? Sio waaminifu, ule moyo wa kupenda. Walitoa mpaka pakuweka pakakosekana. Moyo wa kupenda. Ila sisi kwa sababu ni moyo wa kutishwa. Kitishwa hapo, ukishatoka pale ukasikia nyimbo yo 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 yo, umeshasahau vitisho, umeaibisha. Ukija hapa tena ukikutana tisho kingine, wamelaaniwa. Nasemaje? Na una Google, hivi laana ni nini? Unapata jibu la laana. Sio mpango wa Bwana. Mungu atusaidie tuwe waaminifu kwa moyo wote. Waniabudu halisi wataniabudu katika roho na kweli. Kabisa kabisa. Usimnyoshee. Ukimtii Bwana mema ya nchi na ukiendelea, anamwambia geuka hapa, hujafahamu. Nilikuwa nakuleta, ukinisogelea ujue nilisha kufungulia milango na hitaji tu moyo wako wa kutii. Yuko mwana kondoo hapa. Ziko nyakati nyingi kanisa tunatembea hatumuoni mwana kondoo, maana tumeng'ang'ania mali aliyotupa Bwana. Ifike saa tumpokelee Bwana mito yake na tukubali na kutii, tutamuona mwana kondoo yuko tu hapo pembeni. Unahangaika sana, unakuwa kama Haji analia huku amekaa mbali, katoto kafe kenyewe ka Ishmaeli kafe, kumbe maji yapo jangwani.
Vile macho hayajafumbuliwa. Wapo wateja Mbeya, ziko fursa Mbeya, wako wenye GPA nzuri kwenye shule unayosoma, wapo wenye division 1 kwenye shule ya kata, wapo waaminifu ndani ya kanisa, mabinti ambao hawajaguswa na mwanaume, vijana wa kiume ambao hawajachezewa wala kuchezea mtu. Wapo walio tayari kuajiliwa kwenye ofisi yako, walio waaminifu. Hutaona mpaka urudishe cha Bwana. Utaona. Utakuwa ukikaa hapa kidogo, nasikia fursa ziko Tukuyu, ukifika Tukuyu nasikia ziko Kyela, ukienda Kyela nasikia zimehamia Chunya. Utasumbuka sana mpaka Bwana afumbue macho. Jioni ya leo Mungu atusaidie kumsikia ili atufanyie habari ya Bluetooth. Hivi Bluetooth ilifanyikaje? Ngoja nikupe fungu la mwisho tunapomaliza. Wafalme wa Pili. Waliomtii Bwana hawakupungukiwa. Wale wanakuona wa kawaida, ukimtii Bwana watu wanakuona wewe ni mkoma. Wafalme wa Pili 7 mstari wa 3. Ukimtii Bwana ukapokea sauti yake, ukakubali kumsikiliza tena na tena na tena, sauti yake ni tamu. Usichoke kumsikia Yesu, sauti yake ni tamu. Endelea kumuita tena na tena, mwite, mwombe, mwite, mwombe Yesu wako. Ndio. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3 mpaka wa 12. Nitakuwa nakwambia lukia hapa, lukia hapa kwa sababu fulani fulani. Ndio.
Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma.
Sasa ngoja nikwambie, utabaki hivi unajiona uko kamili, unazidiwa na wenye ukoma. Ifike saa jione mkoma mbele ya Yesu. Acha kujihesabia haki, acha kudhani unajua sana. Wenzio wana GPA zaidi yako hawajaajiriwa. Wewe ni nani? Hujatumbuliwa. Wewe ndo hivi ninavyokuona hivi, huna cheti feki kweli? Wewe hujawahi kutazamia majibu kwa mwenzio? Nani? Swali la nne. La nne. Upendo kwa vitendo mlipewa bure. Treni bure. La nne. Sogea hivi, mwalimu ametoka la. Sasa una haki ya kuajiriwa wewe? Wewe mwingine uligushi cheti sio chako. Unajiona unajua sisi tuna PhD. Sio dhambi, na wewe kama huna PhD waache ma PhD waitwe doctor. Usidhanie eti mtu akiwa na PhD. Unajua kuna kashida haka, mtu akisema nilienda Uingereza, huyu naye, huyu naye, huyu naye nini? Mwache mwenzio alienda Uingereza ndio. Wewe kwa nini ubaki masukulu kila siku? Angalizo, kwenda Uingereza usimfanye wa masukulu si kitu. Unaelewana vizuri? Hatuendi mbinguni kwa utajiri wala umaskini. Lakini mwenzio anatoa visa vya alikokuwa. Sasa usitake atoe vya unapojua wewe. Sisi kama tumeelewana vizuri. Kwa hiyo wa dokta mwache awe dokta, hamna shida. Wala usiseme ukiwa na dokta ulisoma soma sana haya mambo haya. Wanaosoma sana udaktari wanakuwa kama una matatizo. Sema tu daktari mshindi. Acha kujifariji kwenye hakuna. Acha kuwavunja moyo wenzio. Acha. Lakini na habari njema kwa mkoma, usijione wa kawaida ukiwa na Yesu Kristo. Mkoma unafunikwa ukiwa na Yesu Kristo. Hebu soma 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 hicho kisa, dakika kumbe zimeondoka, nisielezee sana. Kisa kiseme chenyewe, soma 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 haraka.
Penye lango la mji
wanakaa mlangoni wakoma wangapi? Wanne.
Wakasemezana.
Hivi mnafahamu habari za wakoma? Kwa Waisraeli wakoma hata muda wa chakula hamkutani. Unapoleta chakula unasema wakoma, naam naam naam, hakuja, kaeni pembeni. Anajificha, unaenda unatenga chakula, unaondoka. Ni najisi wakoma, unaondoka. Unaambia wakoma, kaleni, mmemaliza? Ndio. Unaenda hamtakiwi kukaribiana. Walipomfikiria Miriam ana ukoma, safari ilikoma siku 7. Kumfikiria tu wakoma, vidole havipo. Kuna eneo walikuwa wanatunzwa kule Kahama wakoma. Kuna kipindi ukoma ulikuwa kasi sana, wanatengwa, wanawekwa mahali fulani, hana vidole, anatembea kwa tabu mkoma. Sasa nina habari njema kwa mkoma jioni ya leo, wa kiroho, wa kielimu, wa kiuchumi, akiwa na Yesu Bluetooth itafanya kazi. Endelea rafiki.
Mbona tunakaa hapa hata tufe?
Huyo mmoja kati ya wakoma natamani atokee jioni ya leo. Fika sehemu ujiulize, hivi mbona niko hapa mjini? Sina baiskeli, sina pikipiki, sina gari, sina kuku, sina njiwa, sina mbuzi. Yaani nipo tu. Hata kanisani nipo tu, siimbi kwaya, siwahi lesoni, sina kesha la asubuhi wala maombi siji. Yaani nipo tu, yaani nipo tu. Huyu mkoma akasema, imetosha. Mbona tunakaa hapa hata tufe? Sikiliza wazo lake. Hebu nenda upesi kidogo.
Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa,
Huko ndani kuna njaa. Sikilizeni, mjini kuna njaa kwa taarifa yetu. Maana kuna watu wanasema sasa ngoja niende nikaombe. Huyo anayetaka kwenda kumuomba huyu naye ana njaa. Ni kweli ana pesa ila hazimtoshi mwenyewe. Wewe akupe wewe nani? Siku hizi hakuna pesa za karibu hapa, hazipo. Hatuna hizo za siku hizi. Wewe una 1000 ya karibu hapa? Wewe unayo? Mimi niwape ushuhuda, mpaka saa hizi sijadondosha hata shilingi 100. Kwa jinsi ninavyozitunza. Wewe ulidondosha. Sasa mbona unajita tembea bure si sawa na mkaa bure. Huenda akaokote. Uokote ya nani kama wewe mwenyewe udondoshe? Haya, dunia leo ya kuokota. Kazi zipo, fanya kazi. Mungu abariki, uwe na remote na matumizi sahihi. Endelea. Huyu jamaa akagundua no, idea nayo ni remote hii. Mbona tunakaa hapa tufe hata tufe? Ndio mjini nako kuna njaa. Endelea.
nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile.
Ehe. Ndani tutakufa, hapa tutakufa. Tufanye nini sasa?
Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami,
Ehe. Hey. Hivi unalijua jeshi la Washami? Muda hautoshi. Ukiwasikia Wasiria, mnawasikia Wasiria eh? Hata sasa ndio Washami. Majamaa ambao linalia bomu hapa. Siku moja nilikuwa kanchi fulani, vurugu ikatokea, askari akapiga bunduki, watu wanafuata, piga nyingine. Watanzania tumekimbia, hata mimi naifikiria mbaya. Hey. Hapo wa jamaa fulani na wahifadhi. Sasa piga nyingine wewe, piga nyingine. Sasa kuna watu duniani. Sasa hao sio Wasiria. Wasiria ni zaidi ya hao. Unajua kuna watu humu ukisikia tu baiskeli ikipasuka tu tai umeshazimia mara tatu tatu. Hivi Ukraine limepitiliza la kutoka Russia. Mshukuru Mungu kwa kukutunza hata sasa. Wakoma wakasema tunawafata. Kwanza ni wakoma, lakini wanaenda kukabiliana na jeshi. Ukiwa na Yesu wewe ni wa pekee. You are so special. Wewe sio wa kawaida. Kwa nini duka lako baki una hofu hofu? Kwa nini? Yesu ulimwacha. Ndio tatizo. Hebu nenda haraka kidogo rafiki. Nenda.
wakituhifadhi hai tutaishi,
Unasikia? Tunaenda. Tukipona sawa.
wakituua tutakufa tu.
Twende.
Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko
Hiyo nayo point. Mapema, mambo yanafanywa mapema, alfajiri kabla ya mapambazuko. Nenda shamba, biashara, chochote mapema.
ili
Fanya vitu mapema, panda miparachichi mapema, nenda shule mapema, mapema, weka mambo yako mapema, mpokee Yesu Kristo mapema. Kuna saa utatamani kumpokea, haitawezekana. Nikupe mfano wa bibi yangu ambaye anatoka kwenye misingi ya Kiislamu, saa hizi hajui dini. Kumbe hata umri nao unahusika. Nikitua mimi nikamwambia bibi, kesho ni Sabato, na mimi ni Msabato, tunaenda kanisani. Nikiondoka wanakuja rafiki zangu Waislamu, kesho msikitini, na mimi ni Muislamu, anaenda msikitini, hajuagi lipi ni lipi. Unamuuliza Sabato ni lini? Siku yoyote wakienda watu kusali. Finished. Haelewi. Mpokee Bwana, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Ujana akimaanisha nini? Akili bado inafanya kazi. Kuna muda utapata ugonjwa huna kumbukumbu tena, hujui lini ni lini. Nimekaa na mzee wangu wa kanisa, hakuwahi kusoma, ila ni mzee wa kanisa. Sasa alizeeka mpaka umri, amelala mauti juzi, alizeeka. Siku moja akatupita, tuko darasa la walimu, akatupita amebeba majembe, akaniita, nikamfuata, najua shida yake. Niambia, na leo mna baraza la kanisa? Nikamwambia, babu, leo ni Sabato. Leo ni Sabato eh. Akapaki majembe hapo, akaunga kanisani hivyo hivyo, hakuna shida. Mkumbuke Muumba wako, mkumbuke, acha kujifariji, watakuombea ukifa. Sasa ndio saa ya wokovu. Hebu endelea rafiki, endelea.
Ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami,
Na ukitoka mapema usiishie njiani. Wanatoka mapema ili waende mpaka kituo cha kina nani?
Cha Washami.
Maana kuna wengine huwa wanatoka mapema, akifika njiani haendelei na safari anakokwenda. Lengo ni kwenda shambani, anafika sehemu anaanza stori zingine. Kwenda darasani, anafika sehemu anaanza kusubiri bajia. Wanafunzi mko hapo? Umeinuka mapema wahi bajia au wahi darasani? Anaenda ofisini, hana mpango wa ofisi. Anafika mapema, anaweka koti ofisini huyo. Kila ukiingia atakuwa labda kule kwenye washing room. Masaa 6. Kameondoka, kameenda kushangilia. Nani kwanza na nani sita. Mnawafahamu? Nani kwanza na nani sita. Ameacha, amsahau ofisi yake. Hakai kwenye duka lake, yuko kwenye duka la wenzie masaa yote. Na akikaa kwake anaita grupu la watu wacheze kamari hapo. Nani ataingia dukani? Hebu endelea rafiki. Endelea.
Kumbe hapana mtu.
Napenda hiyo. Unajua unaweza ukafa na njaa unabaki na hofu, kumbe wanaokutisha hawapo. Yaani unaweza ukabaki unafia hapo ulipo, wanaokutisha hawapo. Unajitisha mwenyewe. Shida yako hujaamua kuinuka ukaanza safari. Umebaki tu, ulishafunguliwa gereza ila hutaki kutoka hapo, umebaki tu gerezani. Petro, tumesha kupiga ubavuni, ndio. Funguo hizi zimeachika, nini, minyororo imetoka, geti liko wazi. Kajamaa kamebaki mpaka Yesu akabebe. Fuatilia visa. Yesu hajawahi kumbeba mtu. Tena kuna muda Yesu akija akakuangalia anafanya macho. Hapo nakwambia nendaga kaoshe mtoni. Utajua wewe. Sasa mimi sioni unanitemea na mate tena. Na mate ya Yesu hayafuti na leso. Haleluya. Na ziko siku anasema hujanielewa. Hapo anachukua na udongo anaongezea kwenye kichwa kwi kwi. Ukijiosha unaona, ukiacha ndo nimekufanya kipofu mara nne. Mtu anaenda hivyo hivyo, mwe. Siloamu iko wapi? Yesu ameniwekea tope hapa. Akishagusa wewe chi, ameona. Bwana hana formula moja. Usimpangie anavyotaka kukutendea. Kubali kumsikia tena na tena na tena. Usibaki nilishafundishwa mimi, nilishafundishwa. Msikilize Yesu, pokea simu yake. Hawapo wakoma, wakoma wako njiani, jeshi halipo. Oh, wateja hawapo, wewe ndio haupo. Wachumba hawapo, wewe ndio haupo. Wewe. Anakuambia hamna wachumba. Hebu vijana ambao hamjaolewa na kuoa, punga mkono. Sijasema nyinyi wachumba, nasema punga mkono. Nataka nitishe kidogo. Bwana awabariki sana. Tuendelee na somo letu. Hebu nenda haraka rafiki.
Kwa maana Bwana
Sitaki kuamini kilicho mbele yangu pale. Ngoja nijifanye kama sioni. Hebu endelea. Malizia hapo.
Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari.
I say, hivi muda wangu hautoshi. Sikia. Yaani mkoma anahangaika kutembea. Akifanya hivi, ndio unasikia kifaru kinakuja. Bwana anatisha mioyo ya adui ili mradi hawa wana Yesu. Bwana atafanya mitumba yako ionekane ya special na wateja wajae. Bwana ataficha chunusi zako, wachumba waje. Usiogope ukiwa na Yesu Kristo, usiogope. Ataficha udhaifu wako. Wakati watu wanasema binti huyu ni michepuko, ni malaya, hafai kuolewa, kila anayetoka wapi? Jicho kwako. Haleluya. Alipoambiwa shuleni eti mimi na kisogo, tuheshimiane, mimi na kisogo. Saa ilipofika Bwana akapita kisogo. Nilipotua Kakonko Kigoma, binti moyo gudu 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 gudu, hajaona handsome ila mimi na mimi pekee. Simama, tutamalizia kesho. Simama, mfanye Mungu kuwa wa kwanza. Usimkosee Bwana kwa kung'ang'ania anavyovitaka yeye. Mwachie siku ya saba ni ya kwake, mwachie ndoa ni takatifu, iheshimu. Zaka ya kwanza na ya pili ni ya Bwana, viheshimu vitakatifu. Mungu akuzidishie kwa jina la Yesu. Amen.